العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an shari wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, pia ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Marami min adillati al-ahkami. Tuliishilizia mlango wa 8, babu sujudi sahwi wa ghairihi min as-sujudi at-tilawa wa shukri, mlango unaozungumzia uliofungamana kusujudu kwa hali ya kusahau. Wanachuoni wanatuambia asahwi alghaflatu an shay'in, ni kule kughafilika na kitu au kutokana na kitu. Fi salati alabdi, katika swala ya mja. Ukaona swali ukaghafilika ukasahau, basi sehemu ile ambayo uliyosahau utaunga kwa nini? Kwa kusujudu sijda sahau. Na kusujudu kwa hali ya kisomo, atilawa ni qiraatul Qur'ani, ni kule kusoma Qur'ani ukafika zile sehemu ambazo za kusujudu, basi utapomoka kwa hali ya kusujudu. Na pia kwa shukuri na kushukuru, ashukurillah ni kule kwa hali ya kumshukuru Allah subhana wa ta'ala, inda ni'mati, mbele ya neema ambayo Allah amekupa au kukuepusha na mabalaa. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah, kutoka kwa Abdillah ibnu Buhaina radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah salla bihim dhuhra, aliwaswalisha kwa wao adhuhuri. Faqama fi rak'ataini alulayaini, akasimama katika rakaa mbili zile za mwanzo, walam yajlis, na wala hakukaa. Akasimama katika zile rakaa mbili za mwanzo na wala hakukaa, bi maana tahia ndogo hiyo. Faqama nnasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja na yeye, hata idha qadha salata, mpaka alipomaliza sala yake. Wantadhara nnasu taslimahu, na wakangojea watu salamu yake. Watu wakasubiria atoe salamu. Kabbara, akaleta takbira, wa huwa jalisun, aliyekuwa yeye amekaa. Wasajada sijdataini, na akasujudu sijda mbili, kabla an yusallima, kabla kutoa nini? Kabla kutoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Akhrajahu sab'atu, ampokea hadithi hii watu saba ambao tumetaja huko nyuma. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili tamko la Imam Bukhari. Wa fi riwayati al-Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim, yuqabbiru fi kulli sajadatin, alileta takbira katika nini? Kila sijida. Wa huwa jalisun, alikuwa amefanyaje? Amekaa kabla ya kutoa salamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasajada nnasu ma'ahu, na wakasujudu watu pamoja na yeye. Makana, sehemu, maanasi ya ile aliyosahau, minaljulusi, kutokana na kukaa kikazi kidogo. Alhadithu thani, hadithi ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala salla nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alisali Mtume sallallahu alayhi wasallam ihda salati al ashi, moja katika swala ya za usiku, bimaana ima magharibi au isha. Na wa fi riwayatin annaha adhuhur, wengine walisema kwamba ilikuwa ni adhuhuri. Wa fi ukhra annaha al-asr, katika riwaya nyingine katika madai al-asiri. Almuhimu ni hivi kwamba aliswali moja katika hizo swala, Mbili, rakaataini, aliswali rakaa mbili, ima ya magharibi au isha au dhuhuri, na dhuhuri na alasiri, wallahu a'lam. Haya, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma qama ila khashabatin, akasimama katika khashab, mbao au boriti, fi muqaddimi masjidi, iliyowekwa mbele au iliyo mbele ya msikiti. Fawadaa yadahu, akaweka mkono wake, alaiha, juu ya hiyo mbao au hiyo boriti. Wa fi qaumin, na katika watu ambao waliohudhuria swala hiyo, Abubakarin wa Umar, alikuwa Abubakar na Umar. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa kumsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kharaja sara'anu nas, na wakawa sara'anu bifathi sin warai masruuna ila khuruji, wanadai kwamba wanachuoni wa kharaja sara'anu nas, na watu wakawa wanatoka toka au wanatoka kwa uharaka. Sara'anu ukiangalia hapo, hum masruuna ila alkhuruji, walikuwa wakifanya haraka kule kutoka msikitini. Faqalu, wakasema, au huku wanasema aqsurati salatu, imepungua. Je, imepunguzwa swala? Aqsurati salatu, je, imepunguzwa swala? Warajulu, na mtu, yad'uhu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alimuita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhal yadaini, alimuita nani? Dhal yadaini. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anasita am kusirati salat, umesahau au imepunguzwa swala? Je, umesahau au imepunguzwa swala? Faqala, akasema Mtume, lam ansa walam tuksar, sikusahau wala haikupunguzwa. Qala, akasema, bala, sivyo hivyo, kad nasita, wewe umesahau. Fasalla rakataini, akaswali raka mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma kabbara, kisha akaleta takbira. Fasajada mithla sujudihi, akasujudu mfano wa sijida yake, au atwala, au refu zaidi, bimaana kwamba alisujudu mfano wa sijida ile ya mwanzo au alirefusha zaidi ile ya mwanzo. Thumma rafaa rasahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akaleta takbira. Thumma wadaa rasahu, kisha akaweka kichwa chake, fakabbara, bimaana kuweka ni kule kwenye kusujudu. Fakabbara, akaleta takbira. Fasajada mithla sujudihi au atwala, akasujudu mfano sijida ile ya mwanzo au akarefusha zaidi. Thumma rafaa rasahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akaleta takbira. Thumma wadaa rasahu fakabbara fasajada mithla sujudi atwala. Nimerudia tena. Thumma rafaa rasahu wa kabbara, muttafaqu alayhi. Wa lafdhu al-Bukhari, na katika tamko la Imam Bukhari, wa fi riwayatin Muslim, katika riwaya Muslim, salata al-asr, anadai kwamba katika riwaya Muslim anasema salata al-asr. Wali Abi Dauda, na katika riwaya Abi Daudi, faqala, anasema asdaqa dhul yadain, je, anasema kweli huyu dhul yadaini?
Na nane kubwa kama ule tukaendelea kufanya nne kubwa.
Faaumau, wakaashiria, ai naam, ni kule kuashiria kwa kutikisa kichwa, ai naam maanake. Wa hiya fi sahihaini, zote hizo hadithi zipo katika sahihi mbili, lakin bilafdhi, lakini kwa tamko. Faqalu, wakasema fi riwayati lao, katika riwaya kwake, walam yasjud hatta yaqanahu Allah ta'ala dhalik, hakusujudu mpaka alipomyakinisha yeye Mwenyezi Mungu kutokana na hilo, ndipo akaleta nini? Akaleta sujudu. Wa Imrana ibn hadithi ya tatu. Wa Imrana ibn Husaini radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim, aliwaswalisha kwa wao, fasaha, akasahau, fasajada sijdataini, akasujudu sijda mbili, thumma tashahada, kisha akatoa shahada, thumma sallama, kisha akatoa salamu.
Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahu. Hadithi ya nne, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha shakka ahadukum fi salati, pindi akiwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, falam yadri kam salla, wala hajui ngapi ameswali, athalathan am arba'an, je tatu au nne, am nne, falyatrahi shakka, basi aitupe shaka yake au aijengee shaka yake, walyabni ala ma tayakana, na ajengee juu ya kile anayakini nacho. Thumma yasjudu sajdataini, kisha sujudu sijda mbili, kabla an yusallima, kabla kutoa salamu. Fa in kana salla khamsan, akiwa ameswali tano, shafaa lahu salatahu, itakuwa shafaa kwake yeye swala yake. Wa in kana salla tamaman, na akiwa ameswali kwa ukamilifu, kana targhiman lishaitani, huwa swala zake hizo mbili ni kule kumfedhehesha nani? Shaitan. Rawahu Muslim. Ibn Mas'udi qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisali Mtume sallam, falam sallam, falamma sallama, wakati alipotoa salamu, qila lahu, pakasema kwake yeye, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, ahdatha fi salati shay'un, je, imezuka katika swala chochote? Qala, wama dhaka, na kipi hicho kilichozuka? Qalu, wakasema sallaita kadha wa kadha, wewe umeswali hivi na vile, bi maana umezidisha au kupunguza. Qala, akasema fathana rijlaihi, akakunja miguu yake au magoti yake, wastakbala qiblata, na akaelekea kibla, fasajada sajdataini, akasujudu sijda mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu, thumma aqbala ala nnasi, kisha akawaelekea watu, faqala, akasema Mtume huyo, innahu, hakika mambo yalivyo, lau hadatha fi salati shay'un, lau pangezuka katika swala chochote, ambaatukum, ningewajulisha, bihi, kwalo, walakinna, lakini ana basharun, mimi ni mwanadamu, mithlukum, mfano wenu, ansa kama tansauna, nasahau kama mnavyosahau.
Naam, tunaendelea na kasida au mashairi ya Abi Tammam, alisema kwamba jadhabtu, kwamba nimechukua nadahu, yale mazuri yake, ghudwata sabti, jatwa, kwamba asubuhi siku ya sabti, siku ya sabti Jumamosi, itakuwa Jumamosi, siku ya sabti,
Fa idha nasitum, pindi nikisahau, fadhkuruni, mnikumbushe. Wa idha shakka ahadukum, na pindi akiwa na shaka mmoja wenu, fi salati, katika swala yake,
kwa hali ya kuchukua.
falyataharra sawaba, ajenge kupatia au apitishe kupatia, falyutimma alayhi, na atimize juu yake, thumma yasjud sajdataini, kisha sujudu sijda mbili.
Fakharra sari'an, kisha akapomoka katika ardhi, bi maana kwamba akapomoka kwenda kusujudu
Muttafaqu alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya Imam Bukhari, falyutimma, basi atimize, thumma yusallima, kisha atoe salamu, thumma yasjud, kisha sujudu.
chini ya ardhi, baina aidi qasaidi, kati ya mbele ya nini? Qasaidi, qasaidi,
Walilmuslim, katika riwaya Muslim, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada sajata sahwi, alisujudu sijda mbili za sahwi, baada salami, baada ya kutoa salamu, wal kalami, na mazungumzo.
qasaidi. Hapo sijajua qasaidi, qasaidi anakusudia nini, lakini almuhimu ni hivi, fa innahuma sakata, basi hakika yeye lau angenyamaza, hata jaala karna mamduhuhu, mpaka zile sifa zake zile ambaye anayemsifia yeye, yakhiru sari'an, bimaana kwamba akipomoka au anapomoka katika ardhi.
Maana kwamba alitoa salamu kisha akaendelea na mazungumzo, akasujudu sijda mbili. Hadithi ya sita, wal Ahmad wa Abi Daud wa Nasai min hadithi Abdullah ibn Ja'far marfu'an, man shakka fi salati, yote atakayetia shaka katika sala yake, falyasjudu sajdataini, asujudu sijda mbili, baada ma yusallimu, baada kila alichokitoa salamu.
Wa hadha min akbahi kalami, watu wa balagha watuambia haya ni maneno mabaya, haya ni maneno mabaya ambayo hayana faida, hayakukaa katika mipango iliyosalimika na iliyopangika.
Wasahau Ibn Khuzaima. Hadithi ya saba, wa an Mughirati ibn Shu'ba radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, amesema idha shakka ahadukum, pindi atakapotia shaka mmoja wenu, faqama fi rak'ataini, akasimama katika rakaa mbili, fastatimma qa'iman, basi atimize kusimama kwake, falyamdhi, basi aipitishe hiyo nguzo, wala yaudu, na wala sirudi, walyasjudu sijdataini, na sujudu sijda mbili.
Naam, tusimame hapa insha Allah. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Fa in lam yastatim, kama hakutimia, qa'iman, kwa kusimama kwake, falyajlis, arudi akae, wala sahwa alayhi, na wala hata sahwi juu yake katika kule kusimama. Akataka kusimama lakini kusimama kwake hapakutimia, atarudi chini pia, huyo hatoleta sijda sahau. Lakini yule ambaye amesimama kisha kisimamo chake kikatimia, huyo ataleta sijda sahau. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Daraqutni wal lafdhu lahu bisanadi dha'ifin. Wa an Umar radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala laisa ala man khalfa al-imam, hakuna juu ya atakayeswali nyuma ya imamu sahun, kuleta sijda sahau akiwa anaendeshwa au anaswalishwa na imamu. Fa insaha al-imamu, akisahau imamu, fa alayhi, basi pana juu yake yeye, wa ala man khalfahu, na juu ya yule ambaye walio aliye nyuma yake au walio nyuma yake. Ila mama kwa imamu ataleta sijda sahau pamoja na wale ambao walio nyuma yake ya imamu. Hadithi ya 9, wa an Thawbana radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika yeye amesema, likulli sahwin sijidatani, katika kila sahau huleta sijida mbili, baada ma yusallimu, baada ya kile kilicholeta salamu. Rawahu Abu Daudi wa Ibn Majah bisanadin dhaifin, kwa sanadi dhaifu. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema sajadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulisujudu sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi idha samaa'u shaqqat, katika sura hii idha samaa'u shaqqat, wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sehemu hizi au sura hizi zina sehemu za kusujudu tilawa. Mtu akisoma akifika sehemu hizi atasujudu kwa niaba ya tilawa. Hadithi ya 11, wan Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, anasema Sad laysat min azaimi as-sujud, surati Sad sio miongoni katika makusudio ya nini kusujudu sijda tilawa. Waqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika nilimuona Mtume sallam yasjudu fiha, akisujudu katika sura hiyo. Bimaana kwamba makusudio katika surati Sad ni sijdatu shukri, ile inaitwa sijdatu shukri, si tilawa. Wa anhu radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sajada bin najmi, alisujudu katika surati Najmi. Rawahu al-Bukhari. Wa an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala, amesema qara'tu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, nilisoma juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam an-Najma, surati Najm, kwamba yeye alimsomea, falam yasjud fiha, na wala hakusujudu katika nini katika sehemu hiyo au katika sura hiyo. Muttafaqu alayhi. Hadithi ya 14, wan Khalid ibn Ma'dani radhiyallahu anhu qala, amesema fudhilati suratul hajj, imefanywa bora suratul hajj bisijdataini, kwa sijda mbili. Rawahu Abu Daudi fi marasili wa ruwatuhu Ahmad wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi mausulan min hadithi Uqba ibnu Amiri. Wazada, na kazidisha, faman lam yasjudhuma, na ambaye siyo sujudu katika hizi sijda mbili, katika sehemu hizo mbili, fala yaqra'aha, basi asisome kabisa hiyo sura. Wa sanaduhu dhaifun, sanadi yake ni nini? Ni dhaifu. 15, wa an Umara radhiyallahu anhu qala ya ayuha nnas, enyi watu, inna nu'maru bisujudi, hakika sisi tumeamrishwa kusujudu. Faman sajada faqad asaba, atakayesujudu huyo amepatia. Waman lam yasjud, na yule akusujudu, fala ithma alayhi, hana dhambi juu yake kama kusujudu. Rawahu al-Bukhari. Wa fihi, na katika riwaya nyingine, inna Allaha, au fihi, ndani ya hadithi hii, inna Allah, hakika Allah taala tukuka, lam yufrid as-sujuda, hakuwajibisha kusujudu, illa an yasha, ila kwa yule atakayetaka. Wa huwa fi Muwatta'i, hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Muwatta'i cha Imam Malik. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah yaqra'u alaina, akitusomea sisi juu yetu alqur'ana, Qur'ani. Fa idha marra bisijdati, pindi akipita katika zile sehemu za kusujudu, kabbara, analeta takbira, wasajada, wasajadna ma'ahu, anasujudu na sisi pia tunasujudu pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud bisnadi layyin, kwa ndani dhaifu. Wa an Abi Bakri radhiyallahu anhu Bakrata Au Bakri anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha jaahu amrun yasurruhu, pindi likiwa linamjia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo linamfurahisha, harra sajidan, anapomoka kwa kusujudu lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu khamsa illa Nasai. Wa an Abdirrahman bin Auf radhiyallahu anhu qala sajada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alisujudu Mtume sallam, fa atala sujuda, akarefusha sujudi yake. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake. Waqala, na akasema, inna Jibrila, hakika Jibrili, atani, amenijia mimi, fabasharni, akanibashiria, fasajadtu lillah, nikasujudu kwa Allah, shukran, kumshukuru. Rawahu Ahmad wa sahahu al-Hakim. Wa an Barra'i ibn Azib radiyallahu anhu anna nabiy sallam ba'atha Aliyan, alimtuma Ali ila al-Yamani, aende Yemen. Fadhakara alhadithi, ikaeleza hadithi au akaeleza hadithi. Qala, akasema fakatabtu Aliyu biislamihim, nikamwandikia Ali kule kwa kusilimu kwao. Falamma qaraa rasul, lakini aliposoma, wakati aliposoma Mtume saa salam alkitaba, kile kilichoandikwa au barua, harra sajidan, Mtume akapomoka kusujudu, shukran lillah taala, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala, la dhalika, juu ya kusilimu kwao. Rawahu al-Bayhaqi wa asluhu fi Bukhari. Inshallah tusimame hapa, kija tunakuja mlango wa 9, babu salati tatawu'i.